But Chama is one of the best midfielders we've ever had in the country.
Chama is one of the best midfielders we have ever had in this country. Ni mwisho wa nukuu hapo, nimemnukuu rais wa Young Africans amezungumza bwana, na hapo ndipo ambapo unaweza kuzungumza na kikubwa ambacho aliweza kukifanya siku ya jana, Simba Sports Club mnyama akiweza kumtandika Horoya goli 7-0. Si mchezo, Chama akiweza kufunga hat-trick na mambo yamebadilika mara baada ya hat-trick ambayo aliweza kuifunga Clatous Chota Chama. Hivi sasa msimamo huu hapo na wafungaji wa CAF Champions League, na huyu ni Chama ambaye anaongoza kwa goli 4, lakini yuko sawa na Makabi Lilepo kutoka klabu ya soka ya SC Vita, lakini Cassius Malula yeye pia yuko hapo kwenye nafasi ya tatu, ana magoli 3 na wengineo ambao unatazama hapo. Sasa Chama yuko hapo juu akimzidi Makabi kwa sababu ana assist 1. Mambo yako hivyo na mambo yamebadilika kweli kweli mara baada ya Chama kuweza kuonyesha kiwango kikubwa. Of course tusishangae sana wiki hii huenda pengine akatajwa tena kama mchezaji bora. Sawa. Mambo yako hivyo bana. Clatous Chota Chama miongoni mwa wachezaji ambao wanatikisa sana kwenye soka la hapa nchini Tanzania. Of course ni mchezaji wa kwanza kuweza kufunga hat-trick kwa Simba Tanzania kwenye michuano ya CAF Champions League hatua ya makundi, lakini pia ni Mzambia wa kwanza kuweza kufunga hat-trick akiwa kwenye klabu ya soka ya Tanzania katika michuano ya CAF, lakini ni mchezaji pekee wa Kitanzania ambaye ni mchezaji wa Kizambia watatu kuweza kufunga hat-trick katika michuano ya Group Stage CAF Champions League baada ya Jonas Sekuhaha kama ambavyo nilikufahamisha pia mwaka 2009 na Lazarus Kambole, wote waliweza kuifungia klabu ya soka ya Zesco United. Mambo yako hivyo, na of course for me he is the best player kwa sasa, hamna doubt yoyote. Clatous Chota Chama ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana kama ambavyo amezungumza rais wa klabu ya soka ya Young Africans. Of course ilikuwa ni nyuma kabisa wakati Clatous Chota Chama yuko Berkane pale, na kulikuwa na rumors nyingi sana wakati huo kwamba pengine huenda bwana Young Africans nao wakamsajili. Sasa hapo rais wa Young Africans Sports Club Bwana Heris Saidi alipoulizwa, mambo yalikuwa hivyo kama ambavyo umetazama audio mwanzoni, kama ambavyo umesikiliza hapo, ndipo ambapo aliweza kujibu nyuma nyuma, na hii ni nukuu yake wakati huo bana, mambo yako hivyo.